Kama kawaida tunazidi kuchanja mbuga, tunazidi kupamba moto kupitia Extra Time, kipindi chako pendwa kupitia hapa Mo Saga Media. Ya, kuna nyepe nyepe tatu ambayo inakwenda kutengenezea Extra Time kupitia katika udambuzi wake au uchunguzi wake ama udukuzi wake, tukaenda kugundua taarifa fulani hizi ambazo zinakwenda kuwa nyepe nyepe na kukupa funzo kwako wewe. Tuendelee kwenda kunifollow Mo Saga kupitia TikTok Mo Saga OG, Facebook Mo Saga OG, Instagram Mo Saga OG sambamba na YouTube Mo Saga TV. Eh bwana, basi tuendelee kuzitazama zile nyepe nyepe zilizokwenda kugonga vichwa vya habari ama ambazo zimeenda kupenya kupitia Extra Time wiki hii. Eh bwana, nyepe nyepe ya kwanza tunakwenda kucheki mdada mmoja hivi na mshikaji wake ambao wameweza kuletewa unyonge fulani hivi na mbabe mmoja hivi. Ya, inahusu watu watatu. Usinaelewa. Tutazame hapa. Ya, wanaume akaweza kula kona nini? Hapa litokea kama hivyo unavyoona. Mwazibu mwazibu mwazibu, alafu le mchizi alikuwa anakuja nini, akaona vile da, akaona sio kweli mchizi. Chanja mbuga mchizi akaondoka zake, si unaona? Dada akala kipondo akala kipondo, lakini dada kumbe sio mnyonge, dada alikuwa anaonyesha tu unyonge ila sio mnyonge. Ya, akaonyesha ubabe kama hivyo namna hiyo. Ya. Ikapigika mbungi la maana nini? Ndapo ndapo mpaka mwanaume akasanda mzee. Shuhudia show. Namna dada anamaliza kazi, anachukua mzigo wake na kusepa zake. Kumbe mchizi swala alikuwa halijaisha. Mchizi akasema no sweat, nitakutafuta. Ya, hiyo ilikuwa nyepe nyepe ya kwanza baada ya kuona kwamba mchizi kaleta ubabe mbele ya sister na mchizi alikuwa anakuja mwanaume mwingine, na dada akaonesha hapana, sio mnyonge, mimi siwezi kuwa mnyonge kihivyo, akalisambaratisha. Mchizi akasema sio kweli. Mchizi akamtafuta dada siku nyingine, akaenda kumkuta dada yuko na basha wake. Tizama ubabe alienda kuleta, afu angalia dada naye hakuonesha unyonge, alafu mwisho wa siku akajitutumua ni kama kibabage pale katika klabu ya Simba. Angalia dada alipoweza kujitutumua kwenye hili swala. Ya. Mchizi yuko na demu wake nini, mwamba amekuja yeye kama hivyo. Kampa kichapo mchizi nini, dada akaona da. Mwamba si ndio yule siku ile. Mbona bado ananifuatilia design nini, dada akaona si nilimweza siku ile nilimudu. Kamtoa. Kumbe mchizi akatoa kisu mzee. Dada akaonesha kutetereka kidogo, lakini kwamba afu mchizi alivyo yuko chini pale kitakunyanyua ngumi na akaonyeshwa kisu, akaona yes, sio makubwa, akaondoka akakimbia, akamwacha dada bila kumstendia. Dada vipi, mwamba ananikimbia ananiacha kitu kama hivyo hapo nini da. Ya, dada akasema kama huyu jamani na mudu siwezi kumkuwa hivyo, tazama picha linavyoenda hapa. Mpaka kisu kikaenda chini mzee. Ana mudu bwana. Namna hiyo kamaliza shughuli. Alafu mwamba anakuja naye design kashindwa kumstendia, alafu anataka kumchukua demo, ndio demo akampa naye kule. Kuna umeletea zao, alafu ndakuja kunichukua kiboya boya. Ya, hiyo ni nyepe nyepe ya pili. Tunaendelea kupata funzo kupitia ubabe. Unaweza kwenda kuleta ubabe sehemu, alafu mletee ubabe mtu ambaye kakuchokoza, mtu ambaye hajakuchokoza usipende kumletea ubabe. Ni funzo ambalo tunapata kupitia nyepe nyepe ambayo imeletwa na Extra Time. Nyepe nyepe ya tatu tunakutana na mwamba mmoja hapa. Yes, mwamba alikuwa anapaki pikipiki yake, afu na mwamba anapita na demu wake, basi ule mguu ukamgusa sister. Tazama hapo. Mwamba kaomba msamaha, afu mchizi kwanza mchizi kampa ngumi nini, alafu mwisho wa siku mwamba kaomba msamaha, kila mwana msamaha hujakamilika, ngoja nikaombe tena msamaha. Kaenda tena kaomba msamaha kwa mara nyingine, alafu mchizi kama amejiandaa kukunja ngumi, design ampe ngumi nyingine. Mwamba kaomba tena msamaha nini, akamfuta futa pale alipo waruza na mguu, mwamba kaondoka zake. Mchizi kajiona ameshinda nini, anatembea kifua mbele mbele ya mchumba nini. Sasa umeenda sehemu nini ya starehe, umekaa nini? Ya. Namna hiyo sister kaona pembeni kuna matunda. Kamuoneshia mshikaji, mimi nataka matunda kama hapo hivyo nini. Mchizi kavuta wallet, mimi sio kinyonge tena, si unajua bwana mchumba atakujitutumua kama kibabage. Cheki wallet iwe empty. Hola. Halina chapa. Mchizi kumbe bado anawafuatilia wale. Ah, anahisi kama msamaha wake hujakubaliwa. Akagundua lile swala kaona da, mwamba demo anataka kitu, afu mwamba hana kitu, afu mchizi hela anayo. Akaona sio kesi yule mwanaume mwenzangu, ngoja nikamalize tatizo. Mchizi kaja kwa nyuma mwamba bila kuona nini. Design kamchomolea pochi lake. Ya, mwamba akatia mzigo wa maana, mzigo wa kutosha kwenye pochi nini.
Akalidondosha chini ile pochi, afu design akamshtua, "Oh baba, umeangusha pochi lako." Mchizi atakurusha ngumi tena, akamwambia, "Chukua pochi lako hilo." Mchizi kuangalia, afu ile wekundu wanaonekana. Ah, mchizi kajiuliza. Kaona dei sio poa mwanangu. Mwisho wa siku mwamba sikabidi jitutumue kama kibabage mbele ya mchumba nini, oya mzigo ume yani, alafu mchumba alikuwa design kama ameshakasirika, matunda hapati tena ile, alafu leo kapewa mpunga wa kutosha mama. Yes, mbabe si ndo mimi. Ya, hiyo ilikuwa nyepe nyepe tatu na imekwenda kutupa funzo moja kubwa sana. Usimdharau mtu, usimchukulie mtu the way jinsi alivyo. Alafu kisha kuwa na mtu usipende kujitutumua yani. Hususa si wanaume, unapokuwa na mdada unataka kujitutumua yani. Kwa wanaume wenzako uonekane wewe ndo wewe. Kujitutumua haifai. Yaani ni mapenzi tu ambayo unaweza kuwa nayo leo, alafu kesho sio nayo. Ama wewe mchumba uliokuwa naye anaweza kawa hapo kwako leo, kesho akawa kwa mwingine. Kwa hiyo ana haja kujitutumua mpaka kumdharau mwanaume mwenzako kama ile pigo ambazo sizo. Mwamba akampa ngumi mchizi, mchizi akaona so poa. Aka kneel down, mwisho wa siku akawaomba msamaha, lakini bado mchizi akaja kumuokoa mwamba ambaye alikuwa tayari anaenda kufezeka kwa mwanamke aliyekuwa akijitutumua naye. Usijifanye kama kibabage. Kibabage anajitumua na mpira na uwezo. Wewe kujitutumua mfukoni una kitu. Eh bwana, ilikuwa nyepe nyepe ya tatu ambayo nimekwenda kupenyezea siku hii ya leo kupitia Extra Time ambayo imeweza kutia miguu yake nje nje huko mbele huko ya Tanzania na kuweza kugundua mambo kama yapo na kwenda kupenyezea wewe na kwenda kuzifahamu. Hiyo kwa siku ya leo nyepe nyepe zinakwenda kutia nanga katika.